Amekaa anasubiria apate mkopo kwenye taasisi yake afanyie kazi, anaambiwa huku huku, nenda, imeenda imeenda. Baada ya hapo, yule kijana amechukua milioni karibu 600, halipi zile fedha. Yule mama hakupata mkopo kwa kupitia hati yake, yule aliyekopea hajalipa mkopo, mama anaenda kusumbuliwa. Nimeona juzi anatolewa vifaa, anatolewa vitu kwenye nyumba yake ili iuzwe. Halafu yule aliyefanya hivyo, yeye na ndugu zake wanadunda, wamepiga mkanda nje na tai, kwa sababu ana hela na inawezekana amefanya dili kila sehemu. Nimemwelekeza RPC amsake yule kijana, amkamate, hata kama atakamata ukoo mzima, wakamatwe walipe fedha zile. Hawezi mama maskini akaanza kudaiwa, anakosa pa kukaa, alafu mtu aliyechukua.